Tukakubaliana lugha zipi zitumike katika swala zima la programu au ripoti ambayo itakuwa imeandaliwa. Sababu ripoti hii tungependa sana isome popote duniani. Sasa ni wawekezaji wa aina gani ambao wanaweza kupatikana duniani na wanahitaji lugha gani kuisoma ili iweze kutafasiriwa kiurahisi zaidi, iweze kueleweka na kuweza kuwavutia wawekezaji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kwamba kikao hiki tukipe uzito, tusikilize vizuri ili tuone maeneo gani ambayo yamekuwa captured na yapi ambayo yameachwa na tuweze kuyaboresha zaidi ili ripoti ikitoka tusije tukasema kwa nini ripoti hii imetoka imeacha some of the key issues ambazo tungependa ziwe reflected katika hii ripoti.
Moja ya fursa ambayo naweza nikasema kwangu mimi nivutia zaidi ni wenzetu katika mwanzo wa taarifa zao waliposema kuna haja kubwa sana ya kuona viwanda hivi tunavijenga pale ambavyo uzalishaji unaweza ukafanyika bila kuimport, yani bila kutafuta raw materials. Kwa hiyo tujipange sisi kama mkoa tuone kwamba kama kuna uwezekano wa Handeni wana specialize kwa kitu fulani, basi kiwanda kile kijengwe pale ili kwanza kupunguza soko la ushindani katika swala zima la kutengeneza ile bidhaa, kwa sababu itakuwa haina faraja zaidi kama watakuwa pengine tunapeleka kiwanda mahali alafu raw material inatoka nje ya Tanga, haitopendeza sana. Sasa mimi nikaainisha katika makundi makuu sita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Moja, nilikuwa naona katika swala zima la kilimo kwamba ziko halmashauri ambazo ukiziangalia zimejiwekeza sana katika swala zima la kilimo. Nikaona kuna uwezekano wa kutengeneza viwanda vidogo vidogo vingi tu. Kwa mfano katika swala nikichukulia halmashauri ya Handeni na Kilindi, kule kuna pamba, Mheshimiwa RC, lakini kuna mhogo, kuna pilipili na viungo, katani, machungwa, ndimu, embe na alizeti na vitu vingine ambavyo vinaendana na kilimo. Tuone fursa gani ambazo zinaweza zikatumika katika maeneo yale kwa kufanya maandiko, hata halmashauri zenyewe kuanzisha viwanda vile vidogo vidogo. Naamini kwa mfano halmashauri ya kama sio Kisarawe, iko halmashauri moja wenzetu wale walianza kiwanda cha ubanguaji wa korosho na waliandika katika mpango mkakati wao halmashauri wakapata hizo. Lakini katika mazao ya bahari nilikuwa naangalia katika swala la ufugaji wa samaki, lakini vile vile samaki walioko baharini, lakini vile vile nilikuwa naangalia fursa ya chumvi kwenye mwambao wa bahari, ambalo Mkinga, Tanga na Pangani wanazo fursa hizo za kutengeneza chumvi imara, chumvi bora ambayo kwa njia moja ama nyingine inaweza ikaingia katika soko la ushindani, kwa sababu wengi wanapenda vitu vya asilia zaidi. Lakini nyingine nilikuwa naangalia katika swala la ardhi. Katika swala la ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona changanya kwamba kilimo nimeweka wapi, lakini ardhi kama ardhi peke yake nimeizungumzia katika swala zima la madini, hususan mawe, mchanga, chokaa. Lakini vile vile ukiangalia sasa hivi tuna soko kubwa sana la mchanga. Zanzibar sasa hivi hakuna mchanga. Mheshimiwa Rais, Zanzibar sasa hivi hakuna mchanga. Kwa na wenyewe mchanga Zanzibar anahitaji kuimport kutoka huku bara. Kwa hiyo Tanga tuna mchanga mzuri sana ambao kwa njia moja ama nyingine unaweza kuwa ni kiwanda kikubwa sana, tukatenga eneo kubwa sana la kutoa mchanga ambao tunaweza tukalisha watu wa Zanzibar. Kwa kuona kiwanda hiki kwanza kikafaidisha watu wengi zaidi, lakini vile vile ikasaidia hata kuzalisha matofali ambao kwa njia moja ama nyingine anaweza fika mahali akawa na soko kubwa zaidi na kuongeza ajira kwa vijana.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nijaribu kuongea eneo moja ambalo nimeona halikushughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanga tuna utajiri mkubwa sana wa limestone. Limestone kwa mujibu wa Tanzania Geological something ambao ulifanywa hivi karibuni ulionyesha kwamba tuna zaidi ya trilioni 3 tani za limestone na kwamba tunaweza tukavuna kwa zaidi ya miaka 500 inayokuja, na ile class ya ile limestone ni ya hali ya juu sana katika Afrika. Sasa eneo hili linahitaji pawepo na mpango wa makusudi wa kuweza kunyanyua uchumi wa Tanga, na kwa hiyo likifanyiwa vizuri kwenye hiyo report linaweza lika attract investment na likaweza tukapata wawekezaji wazuri.
Bado katika mkoa wako wa Tanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maeneo makubwa. Kabla mpya kwenye bodi ya TFS Jaribu tulivyokuja Handeni pale kuomba kwamba watuletee fedha tupande miti na tukapanda miti. Kuna sehemu inaitwa Korogwe Fuel. Ukipita sasa hizi kama unaelekea Handeni unakuta kuna miti imeanza kuota mikubwa. Hiyo miti tumeipanda mwaka 2016. Lakini utashangaa kwamba na majirani sasa wameanza kupanda miti. Kwa hiyo ukuta kwamba kumbe kama kwa hii tukichukua kwenye mambo ya timbers katika utamaduni wa kupanda katika maeneo kwa ajili ya kupanda miti hii, watu wengine wataona na wataweza kuadapt na tukawa tumekaa vizuri kwenye mambo ya timber.